Hello, hii ni Mshani Wellness na kwenye hii video tutazungumzia vyakula 10 ambavyo hutakiwi kutumia kama una tatizo la hormonal imbalance, hasa wanawake. Kama una shida ya mvurugiko wa homoni usitumie hivi vyakula. Kumbuka video hii kama unaiangalia kupitia platform yoyote tofauti na YouTube haitokamilika, haijakamilika. Kwa hivi ili kuangalia video yote iliyokamilika, make sure unatutembelea YouTube kwa jina la Mshani Wellness, then make sure unatusubscribe pale, then unabonyeza ile notification bell pale ili uwe unapata hizi content pale tunapozituma kwa urefu wake. Well, twende kwenye somo letu. Ni vyakula 10 ambavyo mwanamke ambaye anasumbuliwa na hormone imbalance hatakiwi kuvitumia. Chakula cha kwanza ni kundi la vyakula vya carbohydrate ama vya wanga. Hapo tunahusisha sukari na aina nyingine yote ya wanga. Sema sukari tuna ama wanga, tuna vyakula kama vile ngano, mikate myeupe ya sasa, lakini tuna tambi, tuna mandazi, tuna chapati, mchele. Vyote hivi ni vyakula katika kundi la carbohydrate. Hivi vyakula hutakiwi kuvila mara kwa mara kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vinasababisha ile sukari ya mwili kuongezeka. Ukivitumia tu sukari ya mwili inaongezeka mwilini. Ikiongezeka inasababisha insulini. Ikiwa inaongezeka mara kwa mara sukari itakosa udhibiti. Kwa hiyo insulini itakuwa sugu, itakuwa resistance. Ikishakuwa insulini ikishakuwa resistance, insulini inahusishwa moja kwa moja na changamoto ya hizi androgen level kwa mwanamke. Androgen ni homoni ambazo zinatakiwa zipatikane kwa wingi sana kwa mwanaume kuliko mwanamke. Kwa hizi androgen zikishakuwa nyingi kwa mwanamke, lazima upate changamoto za uzazi, lakini pia shida yako ya hormone imbalance haitoisha. Kundi la pili la vyakula ni vyakula vyenye sukari nyingi na vinywaji. Vinywaji vyenye sukari. Kwa hiyo vinywaji vile vyenye utamu, soda, pipi, juisi za matunda yale matamu, keki, yogurt iliyotiwa sukari. Hivi sio vyakula rafiki kwa mwanamke ambaye ana hormone imbalance, kwa sababu vinamsababisha tatizo lake kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo ni vyakula ambavyo unaweza ukaviepuka kabisa ama ukapunguza ukatumia kiwango kidogo sana, lakini nashauri uviache kabisa. Kundi lingine la chakula tunaziita dairies. Dairies ni vyakula vyote vinavyotokana na maziwa. Vyakula vinavyotokana na maziwa ambavyo vinakuwa na maziwa ndani yake. Mfano tuna maziwa yenyewe, lakini tuna ile cheese, tuna ice cream, tuna zile siagi ambazo zinatoka kwenye maziwa. Hivi vyote ni vyakula ambavyo kama utavitumia vinaharibu ile hormonal balance katika mwili wako. Kwa hiyo kama tayari una changamoto ya hormonal imbalance, ukitumia hivi vyakula vina accelerate, vinaongeza ukubwa wa tatizo. Kwa hivyo jitahidi sana hivi vyakula uvilimit ama uachane navyo, hasa vile ambavyo vinatengenezwa kiwandani. Chakula kingine ama kundi lingine ni vyakula vya soya. Vyakula vya soya hasa vilivyozidi. Soya ina kitu kinaitwa isoflavones ambazo zinaonekana kufanya kazi sawa na estrogen. Kwa hivyo kama una tatizo la hormonal imbalance, then ukawa unatumia soya ambazo zina impact sawa kabisa na estrogen. Let's say shida yako wewe ni excessive estrogen, alafu tena unatumia soya, basi tatizo litakuwa ni kubwa au litakuwa ni maradufu zaidi. Ingawa soya inaweza ikawa ni msaada pia kwa wanawake wenye hormonal imbalance, lakini inahitaji ushauri na uangalizi wa karibu kutumia soya kama chanzo cha ama tiba ya hii hormonal imbalance. Chakula cha tano ni kahawa na pombe. Kahawa na pombe, vyakula vyenye kahawa na pombe ama kafeini, kofi ama kahawa yenyewe, lakini pia tuna energy drink. Kuna wamama wanapenda sana energy drink, unakuta ni mnene huyo, ana kitambi na anapiga na energy. Hilo tatizo utaishi nalo mpaka mwisho wa dunia. Kwa hivyo jitahidi sana, kwa sababu hizi kafeini zinasababisha cortisol kuwa juu, hizi stress hormone, hii alkoholi ama pombe inaharibu ini ambayo linasaidia sana kuondoa estrogen iliyozidi mwilini. Kwa hivyo kuwa makini sana unapotumia hivi vyakula vyenye kafeini. Lakini pia processed oil, mafuta ya wanyama na mafuta ambayo yamekuwa processed. Mfano, kuna wale wanaopenda vyakula vya kukaanga kama yale mabroiler, makuku yale ya kisasa yale, unakuta yamekaangwa kwenye mafuta hata hayaeleweki rangi yake. Lakini kuna wale wa mikate wale, unakuta hali mkate bila kuweka margarine yenyewe ile Blue Band imejaa kwelikweli. Lakini pia kuna mafuta ya mbegu kama vile kanora, kuna soybean, kuna mafuta ya alizeti, mafuta ya mahindi. Ni mafuta ambayo sio mazuri kabisa, yanasababisha ile inflammation, uvimbe mwilini. Mafuta mazuri ni avocado, mafuta ya olive na coconut kwa kiasi fulani. Kwa hivyo kuwa makini na mafuta unayotumia. Na chakula kingine ambacho tutakiorodhesha hapa cha mwisho ni nyama nyekundu. Nyama nyekundu na vyakula vya nyama vilivyochakatwa. Mfano tuna sausage, hicho ni kipenzi cha wanawake wengi sana. Ukimwambia kwamba sausage ni hatari, najua kuna watu wanatukana na hata kutukana kabisa, lakini yanawaletea shida sana. Ndio maana sasa hivi wanawake wengi sana wanasumbuka na matatizo ya uzazi kwa sababu ya hizi issue za hormonal imbalance. Hata atumie dawa haimsaidii kwa sababu tatizo lake unakuta ni kubwa na imesababishwa na tabia zaidi. Lakini pia tuna hizi hot dogs, tuna bacon, lakini tuna processed beef, kwa nyama zilizokuwa processed kwenye makopo na vyakula hivyo ambavyo vinatokana na wanyama vilivyosindikwa. Kwa hiyo sio vyakula vizuri sana, vinasababisha inflammation, uvimbe, lakini pia vina mafuta ambayo sio sahihi. Mfano nyama inakuwa na mafuta ambayo sio sahihi. Hivi vitu vinaongeza testosterone kwa wanawake. Vikiongeza testosterone unakuta mwanamke anapata changamoto kama PCOS, uvimbe kwenye zile ovary, lakini pia unakuta mwanamke ana lose zile tabia za kike, anaota ndevu. Zote hizi ni changamoto za hormone imbalance. Unatokwa na jasho muda mwingi wakati wa usiku labda, upati ile hamu ya seksi, unakuwa mkavu sana. Zote hizi ni dalili kwamba una hii changamoto. Kwa hiyo kama una hizi dalili, basi jitahidi sana hivi vyakula tulivyovisema uviepuke. Jitahidi utumie mafuta ya avocado, jitahidi utumie mafuta ya olive, ni mazuri sana. Jitahidi upate fibers ama nyuzi nyuzi, zitasaidia kuondoa estrogen iliyozidi mwilini. Lakini upate protini nzuri kama vile samaki, mayai, kuku wa kienyeji, lakini kuna zile plant based protein kutoka kwenye mimea kama vile maharage. La vile vile ule balanced diet ikiwemo mitishamba kama vile turmeric kwa maana ya manjano, tangawizi pamoja na ile green tea ambazo zinasaidia kuondoa inflammation. Kwa hiyo haya vyakula tunayokula yanasababisha uvimbe, ukinywa hivi vitu turmeric, ginger, green tea inaweza kusaidia kupata relief na kupunguza uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.